Shalom, shalom, shalom. Mungu ni mwaminifu, ametupa nafasi nyingine ya kukaa uweponi pa Bwana. Yes. Mungu wa rehema ametenda mambo makuu katika maisha yetu, na tunaendelea na kipindi chetu cha Kaa Uweponi. Tupo kwenye uwepo wa Bwana tukifunuliwa mambo mbalimbali kwa utukufu wake. Baba, asante kwa upendo wako, asante kwa rehema zako, asante kwa yote ambayo umeyafanya kwenye maisha yetu. Jifunue tena kwetu kwa utukufu wako Kristo. Amen. Bwana asifiwe. Tumekuwa tukiangalia mambo ya kuzingatia kwenye maombi ya rehema. Na jana tulikuwa tukiangalia somo linalosema jinsi ya kuwa na rehema ili upate rehema. Kwa hiyo kumbe, ili upate rehema za Mungu wekeza. Maana Biblia inasema heri wenye rehema, maana watapata rehema. Kwa hiyo unapoomba rehema, unaweza ukashangaa Mungu anakupa mitihani midogo midogo ili ukifaulu upate rehema zako. Tukatoa mfano wa yule mtu ambaye alisamehewa deni kubwa, lakini yeye aliporudi mtaani akakuta na anayemdai buku akamaindi, akamkamata koo, weka ndani. Taarifa zilipomfikia mfalme akasema, kamata, utalipa deni lako. Kwa hiyo wokovu tulioupata ni deni kubwa sana ambalo tumelipiwa. Huna sababu ya kumlaumu mtu kwa chochote. Msamehe bure, maana pesa uliosamehewa wewe ni gharama kubwa. Ndiyo maana tunatakiwa tuishi namna hiyo, maisha ya rehema. Anasema heri wenye rehema, maana watapata rehema. Hilo lilikuwa ni somo la jana, unaweza ukalifuatilia huko. Lakini jambo jingine la kuzingatia tunapoomba maombi haya ili tupate majibu, kaa ndani ya Kristo ili kupata majibu yako. Hicho ndilo somo. Tusikilize basi, amenaswa kidogo. Hii inatufunulia baadhi ya mambo katika ulimwengu wa roho ambayo yakishughulikiwa.
Yeye amejisikia tu nipeleke sadaka, ameileta.
Usipokee.
Nisipokee.
Usipokee sadaka.
Kwa nini?
Usipokee sadaka.
Kwa nini?
Usipokee.
Kuna shida gani? Kuna nini kimetokea?
Usipokee sadaka. Usipokee. Usipokee. Usipokee sadaka.
Sasa si mngemzuia huko huko asilete?
Tulianza tukamwambia hampe mtu hiyo hela. Amempa ule dada akakata, akaambia Latifa anajisikia kubariki hii hela. Akaambia kwa nini? Akaambia nimekusikia kubariki tu hela, nenda kale na familia yako, lakini mimi sitaki. Akamwambia Latifa akakataa. Alivyokataa akamwambia basi kama umekataa, mimi basi ngoja tu nikatolee sadaka, lakini sijisikii kushika hii hela kabisa, nataka nitolee sadaka au nimtafutie mtu yote tu nimpe, lakini sijisikii. Kwa hiyo usipokee.
Kwani ameitoa wapi hiyo pesa?
Hii hela nakapewa pale pale kazini. Sasa badala ya kuweka mfukoni akaja akakataa, akasema mimi hela haijanibariki, bora tu nikatolee tu sadaka. Na ndio maana akupigia simu afu na wewe ukamkubalia. Wakati alikuwa anataka wae nyumbani.
Sasa ameleta sasa.
Sipokee na kuomba.
Ina shida gani?
Na kuomba usipokee. Sadaka ni agano.
Sadaka ni agano, ni patano.
Patano gani?
Hilo ni patano utakuwa umeingia wewe na yeye. Umeingia patano na msichana.
Litasababisha nini?
Mambo yani nitapata matatizo, mimi sitaki. Usipokee.
Ni nani ambaye ametoa sasa?
Ametoaje?
Ambaye ameitoa hiyo, amempa hiyo pesa.
Hela. Hii hela kwanza ilipitia mikononi mwa huyu ambaye alimsababishia leo kukasirika, huyu ambaye kwamba alikuwa anamtafutia kesi.
Ili afukuzwe kazi. Nikamwambia relax.
Akamwambia relax, ulivyokosa adabu. Ulivyokosa adabu, akamwambia relax.
Kwa nini asirelax sasa? Akaanza kujikuta anacheka baada ya kukasirika.
Kacheka kicheko ambacho watu wote walichoka.
Ilikuwaje alipoisoma message niliyomwambia relax akaanza?
Alafu ameacha kusoma meseji za mume wake, akasoma meseji yako. Mume wake anamwambia hivi, yeye anaendelea kuchati na wewe. Anaambiwa hivi, anaendelea kuchati na wewe.
Sasa ni nini kilileta shida?
Tumefarakana tu kazini, alafu sasa hiyo kesi kwa tunamtafutia leo kidogo ingekuwa na mashiko, madamu angesema basi nimechoka na furaha, kwa hiyo mwambie ni furaha kapumzike.
Kwa hiyo mlitaka, na alikuwa anajisikia hasira hasira tu.
Amewakosa watu. Yaani anapita kwenye korido, ni anamtafuta atakayemsababisha, yani atakayemjibu tu kidogo. Yaani nakwambia ugomvi wake, lakini sasa kila mtu akawa ameshajua kabisa hapa kunanuka leo. Akaenda zake akanywa chai akamaliza, akaondoka akaenda kufanya kazi zake, bado anafanya kazi, bado ana hasira, akamtarget. Alafu sasa yule msichana akaenda akaiba dawa, akaja akamletea Furaha dawa, akamwambia upake hapo kwenye kidonda ili isije kabakia hapo kovu, sijui kitu gani. Furaha pale akamwangalia Furaha akamwambia basi sawa.
Haleluya. Mambo ya amenaswa. Mwingine anaweza kasikia asielewe ni nini kilikuwa kinaendelea. Ni mambo tunayokutana nayo kila siku. Huyu alienda kazini asubuhi na mapema, amefika kazini nikashangaa ananiandikia message. Yaani ni kama amekuta wamemsema vibaya pale kazini kwamba yeye yuko hivi na hivi, kitu ambacho hayuko hivyo, na wanataka wamshtaki kwa bosi na maneno yameshafika. Kwa hiyo baada ya kupata hizo story akajisikia hasira. Yaani ni hasira. Unajua kuna ile hasira, yani mtu akikusemesha hilo jibu atakalolipata. Si, yani kuna siku mtu anaweza kusemesha lakini ukawa normal tu. Lakini ni hasira, ni kama inatafuta mahali pa kulipukia. Wakufa naye kwamba akusukume tu uondoke. Sasa kuna nyakati kama hizo. Sasa akaniandikia hiyo message. Mimi akaeleza jinsi walivyomchongea na nini. Nikasikia tumwambie relax, Bwana anakupigania. Nikaandika relax. Yaani ghafla badala ile hasira kuendelea akajikuta anacheka. Yaani amepata kicheko kama vile. Sasa watu wakashtuka, huyu mtu alikuwa kwenye hali ya hasira, nini kimetokea? Unaona? Sasa kama umesikia wakati namuombea, wanasema alafu usivyokuwa na adabu, mtu kapata matatizo unamwambia relax kwenye message, lakini kumbe relax ilimletea amani kwa kupitia ile message. Sasa ya baada ya hapo akapewa pesa fulani. Sasa akasikia ile pesa kama sio ya kwake, inatakiwa aitoe sadaka. Unajua unaweza unapita kwenye shida kweli, lakini unaipata hela unaona kabisa hii sio ya kwangu, ninatakiwa kuitoa. Sasa ikifikaga hali kama hiyo, wengi wanakula kona. Sasa yeye akaishika, lakini kila sadaka ina mahali pa kupeleka. Unaona? Ndio maana nimeweka kakipande haka, story nyingi ziliendelea huko mbele, lakini kakipande haka kana somo kwetu kwamba unaweza ukapata pesa lakini ukasikia ndani hii sio ya kwako. Unaona? Haya, niipeleke wapi? Ndio jambo jingine. Yeye sasa sio ya kwangu, ngoja nimpe huyu Rafiki yangu, kwamba chukua hela, nasikia kukupa. Na yule rafiki akasema hapana. Imagine, hapana. Akajaribu kumpa mtu mwingine, wakakataa. Umesikia wapi mtu anakataa hela? Sasa ndani anasikia ipeleke, ipeleke kwa mtumishi. Haya. Sasa imefika jioni, saa ya kazi, na anataka kuwahi nyumbani. Akasema nipige hii simu, maana anajuaga sipokeagi simu. Na akatumia na namba nyingine ngeni, akaipiga. Yaani cha kushangaza ile simu imeingia, nikapokea. Akasema uko hapo au watu ni wengi, na haraka naenda nyumbani, nataka nipitie chapu kama watu hapo ni wao. Nikamwambia niko peke yangu. Nakuja. Kaja kafika kweli. But tukakutana hapo kwenye ngazi. Akaniambia afadhali nimekukuta, chukua naondoka. Nikamwambia hapana, twende theater. Sasa mtumishi na haraka, nikamwambia twende tu mara moja ofisini. Kafika. Tukaanza kuomba na hiyo sadaka. Ndugu, alinikamata mikono akinyang'anya hiyo sadaka. Na mimi nikamwachia, akaishikilia, akaitupa. Akasema usichukue kabisa hii sadaka. Kama umesikia yale maneno ya mwanzo. Ndio nikauliza, kwani kuna shida gani na hii sadaka? Kumbe kulikuwa na agano linafanyika, kwa sababu huwa namuombea mara kwa mara na anafunguliwa. Sasa lile lilikuwa ni kombora la kummaliza. Sasa ilikuwa afukuzwe kazi, waliunganisha na hiyo sadaka. Kwa hiyo unaweza ukapokea hela zikakumaliza wewe mwenyewe. Wewe ukaona ni unamaliza matatizo yako, kumbe unamalizwa. Unaona? Kwa hiyo sikiliza sana kitu Roho Mtakatifu anapokuelekeza kwenye jambo lolote. Sasa nilipoomba naye, kitu cha kushangaza, baada tu ya yale maombi, tumemaliza tu tunaongea, akapiga simu yule, yani anakuta message imeingia, yule aliyetaka sasa, I see, naomba ile 5,000. Ya, ili ujue kwamba hakuikataa yeye mwenyewe, ni neema ya Mungu ilimzuia. Sasa naomba basi nitumie ile 5,000. Sasa I say nimeshaitoa. Tumemaliza tukuongea na huyo bosi wake, anapiga simu. Unajua wewe siku hizi sijui ukoje, umebadilika sana. Yaani hauko kama vile. Akaanza kumwambia kwani kuna shida gani? Mbona hivi? Akamuuliza maswali, mbona ulifanya hivi? Hiki nilifanya hivi kwa sababu. Wakaongea kwa amani mpaka wakacheka. Yaani ikawa ni kama baada ya ile sadaka imetatua matatizo yote.
Naomba kuuliza kitu. Hapo tumeona kwamba alisema kwamba hiyo sadaka ukipokea ameweka agano na wewe.
Yeah.
Swali langu ni kwamba sadaka tunaweka agano na Mungu au sasa hapo si yeye anatoa hiyo sadaka kwa ajili ya kuweka agano na Mungu? Sasa kwa nini inakuwa tena anaweka sadaka agano na wewe?
Na mimi. Unajua Mungu haturushagi hela mbinguni. Huwa ana watu wake anaita makuhani ambao wanatuunganisha na Mungu. Sasa kila kesi ina kuhani wake. Kwa hiyo sadaka unapoipeleka mahali ujue ya, wakati niko Dodoma kuna mtu alinitumia sadaka. Baada ya kuipokea ile sadaka akasema, mtumishi, yaani nimeota nakimbizwa na mchungaji wangu, yuko na vijana wake wananifukuza, yaani mpaka na hema, anakimbizwa. Sasa mimi nikajua ni kesi. Ile madhabahu ilikamata nafsi yake. Unaona? Sasa baada ya kuituma Dodoma kuna kifungo wakajua kwenye ile madhabahu. Kama ingekuwa ni Mungu wa kweli asingefukuzwa.
lakini imeleta shoti. Kwa hiyo yeye anaona yani mpaka ameamka anajikuta yani ni anahemea juu juu. Kwa hiyo unapotoa sadaka ni agano, na wengi maisha yao yamefungwa kwa sababu waliwahi toa sadaka kwenye madhabahu mbaya. Ndio maana ukipata sadaka unasikia kutoa, niipeleke wapi? Maana ukasikia anafanya agano na wewe, sisi tutashindwa hiyo kitu. Unaona, ni kwamba ile vita inahamia kwenye hii madhabahu, na ndio maana unakuta anafunguliwa. Ndio maana ukisoma ya tena, nashangaa ili swali limekuja wakati nawaza jinsi ya kwenda Bukundi, Mungu aliniletea ili andiko linalosema nikusanyie wacha Mungu waliofanya kwa dhabihu.
Agano na mimi. Hivyo.
Unaona? Kwa hili neno analolisema kwamba unaona ni Zaburi 55, nikusanyie wacha Mungu wangu waliofanya agano. Unaona? Kwa hiyo unapotoa sadaka ni agano. Umefanya ni agano gani linaendelea? Unaona? Ndio maana kuna mambo nakuta yanafanyika kwa sababu ya ile sadaka uliyoitoa, na kuna mambo unaweza ukafungwa kwa sababu ya msaada uliotoa. Ndio maana unapotoa sadaka usisikilize kwamba kwa sababu wanasema hivi na hivi ni lazima kila mtu afanye hivi na hivi. Hao ni wanadamu wanakupa maelekezo, lakini wewe binafsi unayo maelekezo gani juu ya hiyo sadaka unayoitoa? Unaona? Ungesikiliza mbele pale nikawauliza, je, angetoa kwa yule mwenzake? Nasema tungempata kirahisi, maana isingefanya kazi yoyote. Kwa kila sadaka unayoitoa, ya kuna watu walinishtaki mahali fulani wakasema, kwa nini unapokea sadaka? Sadaka zilitakiwa ziende mahali fulani. Ya mtumishi mmoja akasema hapana, sadaka sawa, sadaka ni kesi ya Mungu, acha azipokee. Acha azipokee tu. Anajua na yeye na Mungu wake. Kwa hiyo unapopokea sadaka ujijue ya kwamba hili ni kombora, kama litanilipukia lilipuke.
Lakini mtumishi, wewe ni mtumishi wa Mungu, unatakiwa, kuna neno anasema watumishi wanakula madhabahuni mwa Bwana.
Yeah.
Sasa swali langu ni kwamba mtu anapoombea ni Mungu amemwamini kwamba anaomba, anamuombea yule mtu. Na anapomwombea yule mtu, yule mtu anafunguliwa, anabarikiwa, afu unakuta yule mtu anatoka anaenda kutoa sadaka sehemu nyingine. Sasa huyu mtu ataendelea kubarikiwa au atakuwa, manake kule anapopeleka sehemu nyingine na wakati ameombewa na mtu, anatakiwa yule mtu aliyomuombea ndo apeleke dhabihu pale, kwa sababu Mungu aliamini alipomtoa kule akamleta kwa yule mtu kumuombea, ni kwa sababu Mungu anajua pale ni madhabahu yake ameweka ndani ya yule mtu. Sasa unakuta mtu ameombewa hapa amepona, au ameombewa amefanikiwa, amepata baraka. Unakuta anatoka anakwambia, naenda kwenda kutoa sadaka kanisani kwangu, ambao kule amezunguka hakupata ule muujiza ambao alioupata. Unakuta sasa yule mtu ametoa sadaka kule, anatandikwa, anapigwa. Anarudi tena kwa yule mtu aliofanyaje, aliomuombea, anamwambia kwamba ninapita sehemu ngumu sana, nina shida. Lakini sasa shida si ameitaka mwenyewe, kwa sababu alipeleka sadaka sehemu nyingine, lakini anakuja kuombewa na mtu mwingine. Sasa mimi nashindwa kuelewa hapo, utata unanitatiza kwamba huyu mtu ni kwamba, au huyu mtu anavoombea yaaminiki mpaka sadaka ipelekwe sehemu nyingine, au inakuwaje hapo?
Kwanza, kitu cha kwanza usikalili. Sio kila maombi lazima utoe sadaka. Alafu unapotoa sadaka sikiliza sauti ya Mungu. Ingawa kuna maneno mengi, kila mtu mwingine atasema lazima ufanye hivi, lazima ufanye hivi, lakini mimi nakwambia isikilize sauti ya Mungu. Kwamba hii sadaka inatakiwa iende wapi? Kuna sehemu nyingi za kutoa sadaka. Kuna mama mmoja nilimwombea, Tukaomba naye alikuwa na shida kazini, anabanwa sana. Nilipoomba tu amerudi akaletewa payslip. Alipoiangalia kumbe ni miezi kama 4 alishaongezewa mshahara, anapewa mpaka nauli ya usafiri, lakini mhasibu anaziminya. Unaona? Akaombewa, nikamwombea, amefika zikawekwa wazi zote. Ikabidi alipwe na marupurupu. Akaja ananisimulia, bwana, sasa mimi najiandaa vizuri tena. Ilikuwa wakati karibu tunaenda Dodoma. Ndio nasema Bwana ametenda. Yuko nikachukua hizo pesa mpaka nikashindwa nikatoe wapi? Nikasema ehe. Akasema nikaingia kwenye maombi ya siku 3 ili kuomba Mungu nipeleke wapi hiyo sadaka. Nikasema ehe, mimi najua sisi itakuja kwangu tu. Yuko nilipomaliza tu ile siku 3, nikakuta mama mmoja anaingia, ananiambia nina mtoto mgonjwa sana hospitali, sina hela za matibabu. Akasema asante Mungu kwa kuwa umemleta. Baada huyo kuondoka, nikakuta mtu mwingine amekuja anasema shida ya kodi ya nyumba, nikampa. Akaja mwingine watatu, sijui alikuwa anajua, akasema zikaisha. Unajua nusu nisiombe, lakini nikakumbuka, aha, sadaka zinahitaji maelekezo. Na yeye amesema ameomba siku 3. Nikamwambia njoo tushikane mikono tumshukuru Mungu, si ametenda. Tukaomba tukamshukuru Mungu. Hili niuma, sadaka sio ya kwangu, ni ya Mungu. Unaona? Unaona? Ni ya Mungu. Hivi jana nilitoa mfano mwingine juzi. Alikuja mama mmoja anasema, nilikuwa nataka nihame nyumba ninayokaa niende nyumba nyingine. Nikapewa nimeandaa na hela, kesho asubuhi niende kwenye ile nyumba nimeshaipata. Usiku Mungu akanionyesha kitakachotokea kwenye ile nyumba, mateso nitakayoipata kwenye ni nyumba nzuri, lakini Mungu akaleta ndoto clear. Kwa asubuhi nilipoamka nikasema hii ni ujumbe tosha kwamba nisihamie pale, nibaki hapa hapa. Wakati anawaza hivyo, akasikia sauti, hii sadaka unataka, hii pesa sasa uliotaka kupeleka kule itoe sadaka, si unabaki sasa hapa hapa. Ikamsumbua. Ikaja ndoto nyingine ikamwelekeza kabisa anatakiwa alete hapa. Unaona? Kwanza akakuta mtu anamuuliza, wewe unapelekaga wapi sadaka? Akajikanyaga kanyaga, alafu ghafla ikampa maelekezo kuleta. Nikaichukua nikaiweka mfukoni. Ilipofika saa miiko mfukoni, tunazunguka, nikasikia nenda kwa watoto yatima ile Jumapili. Nikaenda, tumekaa, tunakula na nini na nini. Yaani shajisahau hata kama ile sadaka iko mfukoni. Wakati tunataka kuondoka, nilijua sina chochote pa. Nikasikia naikumbuka ile sadaka. I see. Wakati budget naziona kabisa unatakiwa ufanye hivyo, chafu inahitajika hapa. Na nimeshakula na chakula cha watoto. Nikasema asante Bwana. Kumbe yule alisetiwa alete kwangu na mimi nimepeleka. Kwa hiyo tujue kabisa sadaka yoyote ni ya Mungu, na jinsi unavyoitumia lazima upate maelekezo ya Mungu, na ukizitumia vibaya Mungu atashughulika na wewe, maana ni ya kwake. Unaona? Kwa hiyo ni jambo la msingi sana kwenye maisha tulio nayo kusikiliza maelekezo ya Mungu.
Kwa hiyo hata kutumia vibaya, hiyo shida haitarudi kwa ule dada. Mizigo ya yule dada utajikuta unabeba wewe, si ndio?
Yule dada alipewa maelekezo. Aliyetoa amepewa maelekezo.
Mm.
Na wewe uliyoipokea una maelekezo gani?
Mm. Mm.
Unaona?
Mm.
Ndio maana nimekaa miezi 6 sitoki kwenda kuhubiri nje.
Mm. Mm.
Lakini nikasikia kwenda Dodoma.
Mm.
Unaona? Sasa nikawa nawaza, hela mbona kipindi hiki ni ngumu, sioni. Lakini nikasema aliyeniambia ndio mwenye hela. Sawa.
Basi nikalianzisha. Tumekwenda, tumetumia hela ambayo kwa kweli hata ningekaa miezi mitatu nisinge. Lakini ndio hivyo, ukipiga mahesabu imeshatumika.
Mm.
Unaona? Sasa najiuliza, ilikuwa imejificha wapi? Sio ya kwangu, mwenye kazi advance yenyewe ya gari nilikuwa sijaipata. Lakini nimekaa tu usiku nakuta yote imeletwa kwenye ndani ya mtu huyu, amelipa nusu ya kuelekea Dodoma.
Mm.
Sikumpigia simu, sijamuomba lakini Mungu amemtuma.
Amen.
Na amemtuma kwa wakati huu. Si ajabu angeleta kipindi kingine, ingeitumia kwa mambo mengine. Issue ni nyingi eti.
Mm.
Lakini deni la usafiri ndio naye anafikisha. Yaani unaiona kabisa hii, hata kama nyumbani sina unga lakini ni ya Dodoma. Kwa hiyo ni vizuri sana kila wakati kitu kinapopita mkononi mwako, na kwa sababu wengine hawana adabu, basi Mungu amefunga milango.
Mm. Mm. Mm.
Lakini ukiwa na nidhamu, ndio maana natangaza tena, tunaelekea Bukundi.
Mm. Mm.
Tumishi hii tulisota sana. Wapo watu, na huyo mtu kama hujaenda Bukundi hatoi hela.
Kwa hiyo
Kama hujaenda Simiyu hatoi.
atoe.
Nenda utashangaa we waisha hiyo hela pale, kwa sababu tu umeamua kwenda.
Mm.
Yeah. Kwa hiyo sadaka ni hela ya Mungu.
Mtumishi hapo. Kwa hiyo ndo pale Mungu anasema anakupa kile unachohitaji kwa ule wakati. Na pia hapo ngoja na kaswali, sio ni kaswali. Kwa mfano ndio umetoa sadaka, Mungu amekuelekeza utoe sadaka kwa mtumishi, umeenda kutoa sadaka.
Yeah.
Mtumishi ndo ameitumia ndivyo sivyo. Yeye amekiuka masharti ya Mungu. Hebu niambie sasa, kwa nini inarudi tena kwa ule aliyetoa sadaka kwa ile sijui ni madhabahu? Kwa nini uchumi wake unaendelea kuwa mbaya wakati alipata maelekezo mazuri akaleta kwako?
Shida maelekezo ni Mungu amekupa, sawa.
Inakuwaje sasa?
Ndio maana mi mtu akinilaumu sijui na vita, ni Mungu alikwambia. Si urudi kwa Mungu, mwambie Mungu ni kwa nini. Ila kama Mungu umuelewi kumsikia, njoo kwangu mwambie mtumishi, tangu siku ile nimetoa ile sadaka ninapigizwa kisawasawa. Na mimi nasema hebu tumuulize. Na mimi kweli ilipofika si alikuelekeza kuja kwangu, ila kama ulijijia tu kwa raha zako ukaleta. Ndio maana sing'ang'anizi mtu kwamba nikikuombea lazima ulete sadaka kwangu. No. Mimi nimeomba, mshahara wangu ninaupata kutoka mbinguni. Na unaweza ukaja hapa nikakuombea usitoe chochote, unatoka anaingia mwingine analipa yale malipo yote. Kwa hiyo sikuangalii wewe eti kwa sababu nimekuombea ndio nitegemee kitu kutoka kwako. Mimi nimemaliza kazi yangu, anayenilipa Mungu atanilipa kupitia wewe au kupitia mtu mwingine. Ndio siri ya sadaka.
Na kitu kingine hapo cha kuongezea, kama alivyosema kwamba mtu anatoa sadaka alafu anapata mapigo, yani badala ya yule mtumishi ameenda kwenda kutoa sehemu nyingine, amefanya sivyo sivyo, akatumia sadaka sehemu nyingine, afu mtu anapata.
Anaanza kuna
Mi nasema kwamba mtumishi, mtu anapotoa sadaka ndani ya moyo wake huwa lazima useme na Mungu ile sadaka.
ya
Hauwezi ukatoa sadaka kibubububu, na kama ukitoa sadaka kibubububu ni kwamba labda hujakuwa kiroho, kwa sababu kama umekuwa, sadaka yoyote unapotoa lazima upate maelekezo kwamba hii sadaka naipeleka kanisani. Sasa unakuta asilimia kubwa watu wengi wanatoa ile sadaka, mtu anatoka nayo kule nyumbani anatoa sadaka kwa kumwangalia mtumishi.
show.
Akimkuta mtumishi amevaa shati jeupe, amevaa nguo amependeza, ile sadaka yangu mtumishi amefanya kwenye mavazi, ile sadaka yangu mtumishi ametumia sehemu fulani, ile sadaka ni kwamba yeye anaangalia, anamjaji mtu. Na zile sadaka endapo unapoendelea kuitoa sadaka kwa mtumishi na kuangalia amefanyia kitu fulani, unataka upeleleze kwamba amefanyia kitu fulani, nataka ile sadaka afanyie nini, apeleke kwenye huduma, labda anunue vyombo, labda anunue hivi. Utakuwa wewe ndio unapotea, unajichelewesha mwenyewe miujiza yako, kwa sababu Mungu amekutuma mpelekee mtumishi asajili hiyo sadaka. Fikisha pale, wewe usitake kujua yule mtumishi ameipeleka sijui wapi, sijui ameenda kununua hichi, sijui amempa mtu fulani. Hiyo ni kazi yake na Mungu. Unachotakiwa ni baraka zako, nenda mbele za Mungu, mdai Mungu, manake ndio aliyokuelekeza, sio asajile saa hiyo.
Ukipita kwenye shida sio kwamba ni mtumishi ndo amefanya upite kwenye shida. Wewe nenda mbele za Mungu, kwa sababu sadaka nimempa Mungu. Yeye ndo anajua ndani ya moyo wangu nilitoa ile sadaka.
Na alinielekeza.
Alinielekeza hiyo sadaka. Sasa unakuta mtu mwingine anatoa nionekane mimi nina hela sana, nitoe milioni 1, kila mtu ajue kwamba namsaidia Nancy, nilimnunulia ile nguo, kila mtu atajua kwamba ile nguo amevaa ni mimi nimemnunulia. Sasa hiyo sasa sadaka umejigeuzia laana ndani yako. Ndio maana unakuta watu wengi wanapita.
Na nyingine mwingine anamwangalia mtumishi. Mtumishi mwenyewe yuko simple. Nikimpa hela yote hii itamchanganya, inaweza ikamfanya atende dhambi. Unaona? Kwa hiyo anaangalia. Na sehemu nyingine akimuona mtu jinsi alivyo, sasa hii kubwa inamfaa huyu na hii ndogo inamfaa huyu. Kwa hiyo ameshaweka magrupu yake kwamba kwa huyu nitatoa hiki, lakini huyu sitatoa hiki. Kumbuka sio ya kwako. Unaweza ukajikuta unapanda kwenye ukame, mbegu nyingi zote zinakauka, lakini pale penye udongo wa rutuba ambapo kuna dada mmoja alikuwa na watumishi wawili, akasema, Mungu nionyeshe hii sadaka nimpelekee mtumishi yule au huyu. Ameomba usiku akaonyeshwa, mimi na huyo mtumishi. Akatuona. Ameona huyu mtumishi mwingine amejaziwa ndizi zimejaa mpaka zinamwagika, anakula kwa pembeni kuna msosi mwingine. Sasa wakati amefika amemwangalia, akamuongezea ndizi zingine pale. Sasa aliporudi akakutana na mimi, akakuta natetemeka. Natetemeka midomo, nimetoka kuhubiri alafu nimeshuka natetemeka na njaa. Wakati mtumishi yuko hujala. Yaani ile anauliza, mwambie acha tu, hamna shida. Akashtuka usingizini. Ndio mifano ya Yesu hii. Anakuuliza, ulimuona kuhani akapita, huyu akapita, yupi jirani yako? Sasa naye akaulizwa, sadaka utaipeleka wapi? Kwa huyu mwenye. Unaona? Nikakuta siku hiyo akija anasema nimeuliza swali nikaambiwa nikuletee. Nikamwambia safi, tuna njaa kweli hapa. Kuna watu wana uhitaji huku na huku. Kwa hiyo ni vizuri usimwangalie mtu, usiangalie, hujui unapeleka mahali pale Mungu ana haja gani. Sasa shida wengi hiyo kitu inawasumbua. Anaangalia kwa sababu amevaa majoho au madhabahu yake iko namna hii. Hupeleki kwenye zile mbao, unampa Mungu. Ni ya kwake. Ndio maana Petro, Anania na Safira walipojadiliana wakamdalalia Roho Mtakatifu. Sasa jamani, hazikuwa za kwenu zilipokuwa kwenu. Hamdanganyi mimi, mnamdanganya Roho Mtakatifu. Mnamdanganya Roho Mtakatifu. Kuna kiasi ambacho mlitakiwa mlete pale pale chini. Yeah. Kwa hiyo wengine biashara zao zimekufa kwa sababu wanamdanganya Roho Mtakatifu. Familia zao zimekufa. Kifo cha Anania na Safira sio lazima udondoke ghafla. Utashangaa haviendi. Na wakati mwingine umetoa sadaka, unakuta ndio mambo yamechachamaa. Mi wengi wanarudi, tumishi, tangu siku ile tumenani, tunashikana mikono, tunaomba. Utasikia huyu madhabahu yake ni mizimu. Kwa nini ameleta hapa? Ametuchokoza. Kwa hiyo unachotakiwa ni nini? Ongeza bidii. Unaona? Na wengine kama huyu anazuiwa. Yaani unakuta ni ukuta, akiwaza tu nipeleke, lakini anajua kabisa inayoniambia ni sauti ya Roho Mtakatifu. Hiyo ngoma. Wengine amepotea hapo mara tatu, anazunguka anaenda haoni. Anaenda haoni. Lakini ukikaa vizuri na Roho Mtakatifu utakuta anaendelea kukuhimiza. Hutulii. Mpaka ikifika ndio kama ulikuwa umebeba mzigo wa mtu. Haya. Sasa somo leo nilikuwa nasema kaa ndani ya Kristo ili kupata majibu yako. Kuna neno maarufu sana ambalo Linasemwa sana. Yohana 15 tutasoma 1 mpaka 10. Yohana mlango wa 15 ya umuhimu wa kukaa ndani ya Kristo ili kupata majibu. Wengi ili jambo wamelipuuza na matokeo yake hatuyaoni majibu kwenye maisha yetu. 15 tutaanzia mstari wa kwanza mpaka wa 10. Yeah.
Nasema, mimi ndiye mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima. Kila tawi ndani yangu lisilozaa huliondoa, na kila tawi lizaalo hulisafisha, ili lizidi kuzaa. Ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia. Kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika nanyi msipokaa ndani yangu. Mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Akae ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana, maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Mtu asipokaa ndani yangu hutupwa nje kama tawi na kunyauka. Watu huyakusanya na kuyatupa motoni yakateketea. Ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lote nanyi mtatendewa.
Hapo hapo. Ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lote nanyi mtatendewa. Unaona? Sasa wengi wamebaki hapa kwenye ombeni mtakalo lolote nanyi mtatendewa. Hujawahi sikia haya maombi? Omba lolote. Omba lolote. Umeshaambiwa. Na unakuta mtu anakumbuka yoyote anayoyataka. Oh, hiki tayari, hiki tayari. Lakini kumbe kuna sharti liko hapa juu. Unaona, ili uombe lolote kuna sharti. Ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu. Sasa hiki ndicho unachotakiwa kupambana nacho. Ili chochote ukikisema utashangaa kinakuja. Ukitamka hiki kinatokea. Cha kwanza, wewe kaa ndani yake na maneno yake yakae ndani yako. Hicho ndicho kitu cha msingi. Kwa hiyo kabla hujaomba lolote, Mungu, unasemaje katika hili? Ndio ile Daudi anasema mawazo ya moyo wangu na maneno ya kinywa changu yapate kibali mbele zako. Wengi wanaropokaga vitu havina kibali cha Mungu. Unakurupuka navyo. Umejianzishia wewe mwenyewe kwenye fahamu zako. Kwa hiyo kumbe kitu cha msingi ambacho tunatakiwa ni kukaa ndani ya Kristo. Na unakaaje ndani yake? Tuangalie katika waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa kwanza. Waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa kwanza. Unakaaje ndani yake? Kwanza tumeona ni kama mzabibu na tawi, vina ushirikiano wa karibu sana sana. Kwa hiyo tunaposema kukaa ndani ya Yesu ni kuwa na ushirika na Yesu wa karibu sana sana. Na ndio maana amesema bila mimi ninyi hamwezi lolote. Omba lolote, lakini anasema bila mimi. Kwa hiyo mimi lazima nilianzishe ili litendeke kwako.
Waraka kwanza wa Yohana
6 mpaka 7.
mlango wa kwanza. Nasema, tukisema ya kwamba twashirikiana naye, tena tukienenda gizani, twasema uongo, wala hatuifanyi iliyo kweli. Bali tukienenda nuruni kama yeye alivyo katika nuru, twashirikiana sisi kwa sisi, na damu yake Yesu mwana wake yatusafisha dhambi yote. Tukisema kwa
Tukishirikiana, unaona, damu yake inatutakasa. Yeye ni nuru na sisi tutembee kwenye nuru.
nuru.
Kwa hiyo maana ya kukaa ndani ya Kristo Ni kutembea kwenye nuru.
Amen.
Usikae kwenye uchafu. Ukikaa kwenye uchafu, kwa hiyo kabla ya kuomba lolote, ingia kwenye maombi ya rehema. Jitakase, jisafishe. Yaani utashangaa tu, omba hiki. Yaani ni kama imeletwa ndani yako. Sasa hivi omba jambo hili. Yaani unakuta ni wewe unaomba, lakini maelekezo yameanzishwa kwa sababu ulikaa. Kwa kitu tunachotakiwa kukitafuta sana ni kutembea kwenye nuru. Kutembea kwenye nuru ndicho kitu ambacho tunatakiwa kung'ang'ana nacho. Sasa unakuta mtu ameng'ang'ana kuomba lolote badala ya kung'ang'ana kukaa ndani. Sasa utaomba lolote, magiza yamekuzunguka kila kona. Na ndio maana hapo mbele anasema tukisema kwamba hatuna dhambi tunajidanganya wenyewe, lakini yeye ni mwaminifu. Unaona? Ili kuongeza ushirika, jisafishe zaidi, jitakase zaidi, omba rehema. Sasa hiyo inakusaidia nini? Kupata. Ndio maana sasa unapoomba rehema anakuonyesha kigiza kingine, kwamba kingine hiki hapa, kingine hiki hapa, kingine hiki hapa. Kwa hiyo unapoliondoa lile giza ndio linakusaidia kwamba uombe lolote. Na andiko jingine pendwa, Mungu nitimizie mambo yangu. Yaani haya maombi, kuomba lolote natimiza mambo yangu. Ni kwa nini watu wanachomoka na kakipande ka mstari? Kumbe hapa ombi lilikuwa Mungu nisaidie, nikae ndani yako, nikae ndani yako, nifuate maagizo yako. Ni sawa sawa na baraka vile vile. Mtu anafikiri akigusa labda madhabahu ndio atabarikiwa, au sijui akitamkiwa kitu ndio atabarikiwa. Lakini kanuni ya baraka inasemaje? Kumbukumbu 28. Ukisikia na kutii utabariki. Mungu aseme kitu ndani yako. Sasa baraka haziko kwa mtu. Baraka ziko kwenye maelekezo. Hata ukisikia ufunge, usifunge kwamba mpaka nipate hiki. No, hayo sio maombi. Huwezi kumlazimisha Mungu kwa kushinda kwa kufunga kwako. Kufunga hata siku 40, hata 100. Hubadilishi hata nukta moja ya msimamo wa Mungu. Kumbe kufunga ni kusikizisha. Kwamba Mungu, naona ugali umenizidi mpaka masikio yangu yamefunga, sisikii sasa sauti yako. Mbona hata ndoto sioti tena? Mungu, nataka kusikia kutoka kwako. Unaona, ni vitu vinarudisha ushirikiano wetu na Mungu. Unaona, soma Yohana 14:23. Hiyo hiyo Yohana 14:23. Tuone sasa wanaingiaje huko ndani.
Anasema Yohana 14:23, Yesu akajibu akawaambia, mtu akinipenda atalishika neno langu, Baba yangu atampenda, nasi tutakuja kwake na kufanya makao kwake.
Unaona Sasa mkikaa ndani yangu na wewe ndani. Sasa wanataka waje waenjoy huko ndani. Wanaingiaje? Neno linasemaje? Na kwenye neno sio kukariri vifungu. Amesema Baba umesema, Baba umesema. Ulipokuwa katika maombi, ni neno gani amekupa? Amekupa maelekezo gani? Sasa unapofuata yale maelekezo saa hiyo, leo mtakapoisikia sauti. Kuna neno la jana uliambiwa kwamba jitupe malaika atakudaka. Jana ndio walisema hivyo. Lakini leo wanasemaje? Sasa usije ukaambiwa la jana alafu ukalitumia la jana, utaua mtoto. Unamkumbuka Ibrahim? Jana aliambiwa mtoe Isaka. Akafika kabisa na kisu juu. Asingesikia ile dakika kwamba tazama kondoo yule. Isaka angekwenda. Unaona? Kwa hiyo wengi wamekariri maombi, hawataki kumsikia Roho Mtakatifu awaongoze.
Na mtumishi, kitu kingine ambacho nahisi labda ndo kinachanganya sana watu.
Kwa mfano labda ni somo hivi umelifundisha, unakuta yule mtu anakalili hichi kifungo, labda kifungo umefundisha labda rehema 51 Zaburi.
Yeah.
Kwa hiyo anakalili anasema kabisa, yani atasimamia hiyo 51 Zaburi, Mungu unirehemu. Hicho hicho. Lakini hakai akafikiria kwamba kuna neno ambalo tunasema neno lenye pumzi, ambalo neno la Roho Mtakatifu, lile neno la wakati wa saa hiyo, kwamba ninaingia kwenye maombi saa hiyo, Mungu ataniletea kifungu ndani yangu nikisimamie.
Yeah. Saa hiyo.
Sasa unakuta mtu mstari ni huo huo, agenda ni hiyo hiyo, kila siku hiyo hiyo, anaenda nayo hiyo hiyo. Kwa kupigwa kwake Yesu nimepona, ni sawa. Lakini je, Yesu amekwambia kwa wakati huo kuna kitu gani?
Yeah.
Anaweza kuta Mungu kwa wakati huo anakuambia ni shukuru tu, ule ugonjwa unaondoka.
Yeah.
Anaweza kuta saa hiyo Mungu anasema nyenyekea, omboleza tu, saa hiyo kinatoka kitu. Sasa hiyo nahisi na pia na mafundisho watu waelimishwe zaidi na zaidi na
Yeah. Na ndio hichi ninachosema, unataka Yesu akae ndani yako au uwe na yeye katika lile unalolifanya, hakikisha umesikia neno lake. Hakikisha amekwambia nenda. Unaona? Akikwambia nenda, basi ndani yako fanya kwa nguvu zako zote, yuko pamoja na wewe. Lakini usije ukasema yuko pamoja na wewe wakati bado hujasikia. Natamani watu wa jitahidi kuisikia sauti ya Mungu. Shida iliyotokea ni kwamba watumishi wanawafundisha watu kwamba kumsikia Mungu ni ngumu sana. Yaani ni ngumu sana. Lakini kitu rahisi sana. Yesu alisema, kondoo wangu wanaijua sauti yangu. Ni kitu rahisi mno. Unaona? Kwa hiyo kitu cha msingi tuanze kufundishana jinsi ya kuisikia sauti ya Mungu. Na mimi nawaeleza watu kabisa, anza kuziheshimu hizo ndoto zinazokuja. Ni Mungu anaongea na wewe. Hali unayoisikia, wakati mwingine unasikia kukosa amani. Kuna mwingine aliota ndoto akasikia amekosa, moyo unauma. Unaota ndoto, moyo unauma. Unauma. Tena ni leo asubuhi nilikuwa namwombea. Moyo anasema mpaka naenda kwenye biashara yangu moyo unauma. Sasa niombee mtumishi, ni nini kinaendelea? Kati namuombea akasema wakati moyo unauma inamaanisha ile ndoto iko kazini saa hiyo. Kwenye ile biashara wamembadilishia biashara. Wamechukua nyota yake ndio wanaendeshea biashara. Yeye anabaki. Na kwenye ndoto aliona, mbona naiona vitu ninavyouza mimi ndio viko kwa yule jirani yangu. Alafu moyo unauma. Anasema nilikuwa najilazimisha tu kuimba mapambio na nini na nini, lakini ndani, na ukisikia hiyo signal moyo unauma, ni kwamba omba. Na kama hujui chochote, omba rehema. Unaona? Omba rehema kwamba Mungu, ni wapi nimekosea. Sasa kama ameota ndoto moja, anaona mganga wa kienyeji anamgombeza mume wake, anamwambia we mwanaume, hela zako zote ni mke wako tu anazishika. Mganga wa kienyeji ana mdharau mwanaume. Sasa wewe kila kitu ni mke tu ndiye anashika hela. Sasa mke kumbe alikuwa anachungulia kwenye dirisha, akamtokezea mganga akasema, alafu wewe acha mazoea na mume wangu, unataka kutugonganisha ni. Sasa alifoka, hapo akasikia mtu mwingine kwa nyuma anamwambia, acha usimgombeze mganga kwa hasira, ufanye vizuri. Akashtuka kwenye ndoto. Sasa mtumishi, hii nafuta na kemea. Nafuta na kemea au nafanya nini? Namgombeza mganga alafu mwingine anikataza, kwa nini unamgombeza mganga? Wakati namuombea sasa ile ndoto ikaanza kufunuliwa. Akasema aliyekuwa anamkataza kumgombeza mganga wa kienyeji ni Roho Mtakatifu. Alimwambia changamoto anazopitia mume wako we unapambana naye kimwili. Unaona? Na kweli baada ya kufunguliwa akasema ni kweli mume wangu alirudi kazini, anasema fulani alikuwa anatusumbua sana leo kwenye biashara. Sasa akakasirika akamwambia, na nyinyi mnamwachia tu mke nani? Sasa ile anapomueleza mume wake kwamba mkemshughulikia namna hii Kumbe ni jambo la kiroho ambalo aliyelianzisha ni mganga wa kienyeji, lakini yeye analitatua kimwili kwa kumgombeza mume wake. Unaona? Kwa hiyo aliyekuwa anamwambia acha kumfokea mganga, alikuwa anamwambia acha kupambana na hili jambo kimwili, ni la rohoni. Na kweli wakati namuombea akasema tumechukua nyota yake, tumeenda kwa mganga, tumefanya, yani kuna processing kubwa sana imefanyika. Kwa hiyo Mungu atusaidie sana kuisikia sauti ya Mungu. Wengi Mungu anasema nao. Na mara nyingi huwa mimi nikimwombea mtu namwambia kuanzia sasa unaanza kupata message kutoka mbinguni. Na kweli utasikia usiku huo anaona sijui anaongea na nani aliyekufa. Mara anajiona yuko hapa. Hizo ndio taarifa. Lakini mwingine atakwambia achana na mandoto ndoto haya. Yoeli 2 anasema itakuwa nyakati za mwisho. Mstari wa 27. Mungu atamwaga Roho. Sasa Roho Mtakatifu ana staili nyingi za kusema na mtu. Ni nyingi sana. Sasa sijui wewe Mungu huwa anasema na wewe kwa namna gani. Mwingine anasema naye kwa maono. Unaona tu pap, kitu kimepita. Pap, unasisitizwa kwamba kuna jambo fulani. Sasa usidharau kwamba staili hii ndio ya maana sana, labda mpaka mtu aone kwa staili hii huyo ndio yuko kiroho zaidi. Wote ni roho yeye yule. Maana mwingine sasa hiyo ya kitoto sana, hii ndio kali yenyewe, au lazima wanitamkie namna hii, mtu amueleze mambo yake, anaona hiyo ndio kali. No, roho ni yeye yule, ameamua kuongea na wewe kwa staili gani? Ameamua mtumie punda kukwambia aise, namuona malaika yuko mbele yangu hapa, utamalizwa. Wewe useme punda achana na mimi, nasonga mbele, yatakukuta ya Balaam. Kwa hiyo Mungu atusaidie sana tuisikie sauti yake. Hiyo ni kitu ya kukaa ndani, na nimesema kukaa ndani yake ni kujitakasa. Unaona, kuishi maisha matakatifu, kutembea kwenye nuru. Ukisoma Kutoka 25:8 mpaka 9, anasema Kutoka 25:8 mpaka 9, anakwambia ninataka kukaa katikati yenu, nifanyieni patakatifu. Kuna kaeneo kwenye hekalu kalikuwa kanaitwa patakatifu, patakatifu, nitengenezee hapo patakatifu. Sasa kwenye Agano la Kale kuna staili lao, mara wachinje sijui ng'ombe, wanyunyizie, wawashe sijui vimishumaa gani, lakini ilikuwa lengo ni staili. Lakini sisi katika Agano Jipya ni damu ya Yesu. Unaona, unavyoendelea kujitakasa unafanya patakatifu ambapo Mungu anataka kuingia. Na ndio maana kuna umuhimu wa maombi ya rehema. Kabla unataka kumvuta Mungu, ni rehema ndio inamsimamisha Mungu ageuke akuhudumie. Wakati inawezekana hapo patakatifu ni pachafu, lakini anasema nifanyie patakatifu. Nashindwa kuongea na wewe, kumechafuka sana huko. Ndio maana wengine anaota yuko chooni na uchafu huko na miguu, hajavaa viatu. Unaambiwa aisee, safisha, utaingiaje chooni bila viatu? Lakini Mungu anaongea, mwingine anafuta. Sio swala la kufuta hapa, tafuta viatu viko wapi? Na kwa nini uingie chooni bila viatu? Ni kwamba una mahitaji lakini umechafuka. Chooni unaingia ukiwa umevaa viatu. Yeah. Kwa hiyo nifanyeni patakatifu. Ukisoma Kutoka 29:43 mpaka 46, nitaitakasa hiyo hema. Aitakase alafu ndio ashuke. Kwa hiyo Mungu anapenda kukaa na sisi, lakini mazingira yakoje? Yeah.
Ni kweli mtumishi, basi ifike wakati tufundishwe tu namna ya kusoma neno la Mungu na ili tuweze kuisikia sauti, kwa sababu sasa tukiangalia tunakosali unasikia tu bila kuhani au mchungaji kukutamkia wewe huwezi kufanikiwa. Kumbe unatakiwa isikie sauti ya Mungu ili upate kufanikiwa. Kwa hiyo watu wana kiu ya kulisikia neno la Mungu ili wapate.
Kwa hiyo kazi tunayotakiwa tuwafundishe watu kuisikia, sio watutafute sisi tuwatamkie.
Yaani kama kuna bidii inayotakiwa iwe, watumishi wajifunze kuwafundisha watu kuisikia sauti ya Mungu. Unaona? Ukisoma hii Zaburi 57, kabla hajasema nitamwita Mungu aliye juu, Mungu anitimiziaye mambo yangu, alianza kuomba rehema. Lakini mtu ataanza hapa, Mungu timiza mambo yangu. Lakini huku juu ameanzaje? Unirehemu e Mungu, unirehemu mimi, maana nafsi yangu imekukimbilia wewe, nitaukimbilia uvuli wa mbawa zako. Sawa, hata misiba hii itakapopita. Alikuwa katikati ya misiba, ameomba rehema, amekimbilia kwenye mbawa zake. Alafu nitamwita Mungu aliye juu, Mungu anitimiziaye mambo yangu. Hayo mambo ameyapata wapi? Chini ya mbawa za Mungu. Sasa watu hawataki kushuka kwenye zile mbawa. Unasikia anasema atapeleka toka mbinguni na kuniokoa, atukanapo yule atakaye kunimeza, Mungu atazipeleka fadhili zake na kweli yake. Hapo ukiona fadhili kwenye Biblia, manake nyingine ni rehema. Kwa hiyo Mungu atanifadhili na wanaonitukana, wananifanyia vyote. Kwanza nimeomba rehema, kuna mambo nikayaona wakati ninaomba rehema. Sasa hayo mambo Mungu atashughulika nayo. Unaona? Sasa nafsi yangu i kati ya simba, nitastarehe kati yao waliowaka moto. Kuna rafiki yangu mmoja alikuja akasema, mtumishi, nimeota niko katikati ya simba wamenizunguka, alafu mimi nimetulia na mtoto wangu tunamshikashika tu manyoya huyo simba. Nikalikumbuka ili andiko, nafsi yangu i kati ya simba. Yani watu wanaokuchukia, yani wako kibao, lakini usipaniki, nitastarehe kati yao waliowaka moto. Wanadamu meno yao ni mikuki na mishale. Akaamua sasa atoe simba aweke wanadamu, kwamba hao wanaokuzunguka ni meno yao mikuki na mishale na ndimi zao ni upanga mkali. Unaona? Watu wanasema maneno, unalala unawawaza usiku kucha. Relax, starehe katikati yao. Hata ukisikia huko dirishani wanakuongelea wewe. Anasema e Mungu utukuzwe juu ya mbingu na juu ya nchi yote, uwe utukufu wako. Unaona? Kwa hiyo hicho kitu ni cha muhimu sana sana, na zaidi ya yote ukitaka uone Mungu anavyolipenda hekalu lake ambaye ndio wewe, soma Mathayo 21. Kianzia mwanzo pale utaona anavyoelezea juu ya yule mwana punda. Mfungueni, mwambie Bwana ana haja naye. Alipompanda yule mwana punda akatokezea hekaluni, akakuta ujinga. Chukua kiboko, washa wote. Unaona? Hapo sasa nyumba ya baba yangu itaitwa nyumba ya sala. Kwa hiyo ukiwa kazini, ukiwa popote, hebu jitahidi kujiconnect. Kila wakati ulimi wako uwe kwenye maombi. Sio nawaza hao wamesema hivi, hiki kimekaa namna hii. Hiyo itakusaidia kukaa ndani ya Kristo na majibu yako yatakuja kwa haraka sana sana sana. Baba, katika jina lako Yesu Kristo wa Nazareti, tunasema asante kwa ajili ya ujumbe huu ambao unatufundisha jinsi ya kukaa ndani yako kwa kuomba rehema na kujitakasa ili tupate majibu ya mahitaji tuliyo nayo. Wewe ndio unajua tunachokihitaji ni nini. Umesema tutafute kwanza ufalme wako na haki yako. Tupe hii neema Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Mungu akubariki sana. Ni mishonari wako Asajile Masika, na kukaribisha namba yangu ya simu kama unahitaji ushauri au maombi, na pia kama unahitaji kutoa sadaka kwa ajili ya kusapoti huduma hii, tumia namba 0743 60 58 79, 0743 60 58 79. Barikiwe na Bwana, endelea kukaa uweponi. Amen.